Kiswahili kokese ndi mundu wakwa.
Eh?
Kiswahili kokese Kiswahili.
Palani basi.
Ndio kukulia ati.
Eh.
Kiswahili kokese.
Kabaza chau.
Kiswahili kokese.
Na Kisungu.
Aisaiya wakese.
Jenyu kaba. Kama na zozo. Je bila wayo.
Aiye, kekala pia.
Eh?
Ayo.
Ndio kukulia ati.
Eh.
Koweze Kiswahili.
Kiswahili.
Eh, kokese.
Eh, tekese.
Aina ku.
Eh?
Oh, yeah. We are ready to start.
Nairobi?
We are ready to start.
We are ready to start.
Unakaa wapi?
Nikala Embakasi.
Embakasi.
Eh.
Okay.
Weke flight mode.
Okay.
Weke flight mode.
Mbona ni kuna shida nyingi Nairobi? Kama ni kwenu.
And
Kwa itheka kivundike.
Haya, afande.
Nimekulia kalitoleka.
Ulo kwithia inena muno nu.
Ya.
oh, yoyote bro, yoyote.
Ni kwenu ndi ama ni soko?
Yote ndikwenda kuia microphone ni kana ithembe. Mukaiangalia kwa esu eno iyo meno.
Ama kijana mwenye anamlea asimame nyuma yake.
Prince ne kwose no na ake afande Deeno
Ama
Habari.
kwithia etumiane mgani.
ataintroduciwa baadaye.
Mko wangapi?
Tuko watu watano saa hii. Andu atano, andu atano.
Atano.
Eh, toka andu atano.
Watano.
Eh. No te ainge. Na bado. Na bado.
Eh?
Ndio kwea eh.
Eh.
Na bado.
Eh.
Mwai uzungi ukite tukwata uzungi. Ukona andu baosenge.
Ate nini?
Ukona andu baosenge mwai usu tukwata wa 11.
Mmoja.
Eh. Tukoka ingi.
Uni?
Ekae mwai wa 11.
Saa 11.
Mwai wa 11. Novemba mwai wa 11.
No wikale ba katikati ba
Novemba.
Eh.
yote na wo.
Mwai utukwata, mwai ukite wa 11.
Kuna nini? Urudi.
Sawa.
Eh.
Tena na kwa nekale. We space ni na ndena na maondo ndo. Ndoa.
Nogera. Nogera.
Ate ta kweba.
Nuya vaye. Nuya vaye, ailye vaye.
Eh? Eh?
Ailye vaye kando.
Eh, da budu. Eh, ba. Te wasu.
Yes. Woka nthini vaini.
Tesi adwa malaki atado tesa kwa.
Kwa mwanzo. Sawa.
Tesa musupa.
Mzee asioke nthini vaini.
Aino kutethya ndukamake.
Uka mzee songa mbele basi.
Kama zeka kala bang.
Tesa kwa adwa malaki.
Kaba kala bang.
Ango bange.
Kala bang.
Kana mzee ni mwe bwedire ndeka kalene ke muno. Haya, Ines na kuna nawe kala bau.
Tumo wale mala ni la babai. Wala kama kuna biti. Kalaba. Sisi yote bo bawe. Na kuna jazi.
Nes, not Nes.
Ni taya manga.
Ndio mambeye ngendo sio.
Taya manga tebonie.
Eh?
Nene.
Taya manga tebonie.
Eh.
Eh. Tomo ya manga.
Kubwa. Kwa ya kita.
Haya. Tunengane kamera kwate we.
Mambo yangu.
Ibo yeta bobo sebete.
Isune yakene.
Logo kwa we.
John
Ti
Eh?
ende sia kanongamia ni kana.
konezi yose tara.
Unakuja kukimbia.
Mukwate. Sawa, ende yakate yale yakate green.
Sababu utalala.
Eh, nitoko magosu o nitukwanea.
Utalala.
Eh.
Bash. Ilalewa.
Ah, nani Deeno upe huyu akushike.
Sawa.
Uko na gari yenu?
Bora ushike vizuri.
Eh.
Tuno legwa baba kedula. Ule jagwa nani?
Nenga mwana usu.
Ndi ange wake. Bibi warabirabi bodi wazi.
Wate boko with ndoti la mutwe.
Dona ndio na faidi.
Lakini ithe nite kwene, ithe nite kwene ithie.
Eh?
Haya.
Ithe nite kwene.
Rudi nyuma kidogo.
Uboye.
Rudi hapo ndio hii.
Uboye wajumabika.
Uwe.
Aume kidogo.
Nanga nje.
Haya, kutoka hivi kidogo.
Ndikwe kalanga kataji tuboye.
Nyuma tena. Pale unaona mahali kuna hii simu hapo, hiyo kuna hiyo stand.
Kuja hapa. Yeah.
Hapo, hapo.
Hapo eh.
Na hizi ndo kati swingi.
Uko sawa?
Haya. Weza wanaotambia tena.
3 2
Ya ni record ile kaka. Haya.
3 2 1. Action.
Pane wa midushio na ni loli ombea na leo mnaona tuko Kasikeu kwa kina Prince Benja. Huku si Kasikeu.
Iwe.
Tuko Kavuthu.
Ya.
Na huyu ni Prince Benja, huyu ni mama yake, huyo ni Afande Deeno, huyo ni baba yao.
Wewe ukulia hii kaue ya
Eh.
Hapo niko na Ness na niko na Biman.
muthukuma wia mwau
Huyo ni driver wetu mwenye ametuleta huku, na huyo ni mgeni.
Nitekweza kuotavya. Ekatambe kunena na kamera.
Huyu ni mama pia.
Ni mama?
Auntie.
Oh, ni hadi yako.
Ekatambe unena na kamera.
Oh, so mkisikia tunaongea na sauti ya juu sana ni venye mama asikii na tunafaa tuongee sana, ni kama tuna shout ndio atuelewe.
na mwikalaa ni kweli musyi
So nani anaanza kuongea?
Ekae.
Endelea.
Mwanza tukaribishe huku mzee.
Syakwa nacho ni muvea nundu wa kwenda muna ndio mwene wazo ya kuka
Usumbi aisile kaunya
Na uchanganye, unaweza ongea
kuku kwitu.
kasokete
Kiswahili kidogo?
Kiswahili kidogo.
Unaweza changanya
Changanya.
lakini
changanya.
Mimi nasema ni asante kwa hiyo kamati imeketi chini ikaona vizuri ije yani iye pande hii ya kwetu.
Ehe.
Mimi nasema ni karibu sana.
Ehe.
Alafu ndacha Vigabu. Namshukuru kijana wangu nani Benja.
Benja.
Kama sio
unaniletea nini?
yeye singekutana na nyinyi. Lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Unaniletea nini na gari
Kweli kabisa. So saa leo tumewatembelea huku tukuje tuwapee kitu ya kwanza ni pole juu ya
Karibuni.
severere
mama amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Sasa hiyo story yenu ndio tunataka kucover, watu waielewe before wakuje ground, wakuwe wanajua wanakuja kufanya nini na pia wamekuwa na evidence ya chenye
nunywangika unamuuliza unaniletea nini?
Fanya.
tunakuja kufanya.
Vitu mingi sana.
So Benja,
Vitu mingi sana.
ambia watu karibu.
Vitu mingi sana
Eh.
salaile
Mi pia nasema ni
Lele.
sawa.
asante kwa hii fursa na nawakaribisha nyinyi wote kwa hii interview, alafu pia date 30th of November.
Kiveti kiko kina vata nayo ni kiwete
Yeah.
Karibuni sana.
Yes.
Yeah.
Okay. So, pea huyo hiyo microphone.
kiveti kina vata nakyo kiwete
So mnaona mama yake anakaanga tu hivyo, anakaanga akizusha tu, lakini msijali, yeye ni mtu wa, by the way, ni mtu anakaanga akiwa na furaha na sikuwa anajua hiyo.
ali
So Benja, mama alianza ugonjwa wa mama ulianzanga lini?
we mtoto wangu we Ilovi ndukangenge we wi mshana wi daktari lakini wi
Ilianza kitambo. Yeah, nikiwa mtoto mdogo.
Ilikuwa 08.
mshana
08.
08 ndio ilianza.
Ugonjwa ya mama ilianza 08 na imekuwa safari iko na mashida sana na safari ngumu, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Aume asu mutaniwe amani friend siki siki siki.
Yeah, I think mzee ndiye anaweza elezea zaidi hiyo part ya the
Friend siki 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 siki.
Ya ugonjwa.
journey.
Okay.
Yeah.
Okay, so hii journey ya ugonjwa mzee ndiye ataelezea.
Nungianesa siki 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 karibuni nyote karibuni etie mwaitwa mwakutie mwayeya
Nishikie hiyo microphone. Haya. Sasa hebu tuelezee ugonjwa ya mama ilianza aje, ilikuja aje?
Migonjwa ya mama ilikuwa masaa kama haya.
bibi wakwa ai mzee
Ya saa 9.
Saa 9.
wakwa tafuta bushana
Ilikuwa usiku tulikuwa na matanga pale kwa kazini yangu. Mimi nikaja nikalala hapa.
uvite ng'ombe bushana
Mama akaamuka. Sio alikuwa anaenda pande gani? Akashika jicho namna hiyo.
Ehe.
Unaona wale wadudu wanaingia. Akasikia kama kuna mdudu ameingia.
Ehe.
Alafu kushika namna hiyo akaona hii ingine bado kumbe imeacha kuona.
Kuona. Ehe.
Sasa ugonjwa umeanza hapo.
Ehe.
Kwa hivyo ni mdudu ndio ilianzanga, iliingia
Tafuta
Ni mdudu imeingia.
kwa macho.
ng'ombe
Ni kamududu kalimuingia kwa jicho.
Hiyo yenye huwa inakojolea mtu.
wake
Ehe.
Alafu kushika hivi akakuta kumbe ingine haioni.
kuchoma kukula tawalizika
Saa hizo unajua mimi nilikuwa nalala hapa nyumbani.
Mhm.
Sasa nikaamuka nikamwambia tu unajua sisi tumezoea tu ile mazoea.
atio tukuti
Nikamwambia itatulea.
Mhm.
ukamata ng'ombe uwae
Asubuhi asubuhi ikawa bado hajatulia.
Mhm.
Akaenda hospitali, kuna hospitali ziko hapa karibu, zile za mashinani.
maisyoke itindie matiale papa na
Mhm.
Akaenda pale pale hapana, tukaenda Sultan, Machakos.
mau monthe iko kwisha ng'ombe ni nene na
Mhm.
Sasa hii imeanza, jicho imeanza kutoka.
vati kindu ng'ombeni vati kindu
Mhm.
Unamwona pande hii?
Hii yenye imefura sana.
maunyaunyo matialaa kundu kwili moko na
Pande hii hapa hivi.
Ehe.
mau na monthe iko
Hapa ilikuwa hapa hivi ilikuwa imevimba sana.
Wa. Ehe.
nuni katitini kitambaa ng'ombe isonye
Hii saa zile yani imevimba.
Mhm.
Tukakutana na daktari wengine wakaniambia tumpeleke
itumbie wisi ninathambawe
Mhm.
afanyiwe ile scan.
ali
Mhm.
Ndio ijulikane nini.
mauta ukali makai
Kumbe saa hizo alikuwa mzito kidogo, alikuwa juu.
Mhm. Mhm.
Alikuwa kijana ndio alikuwa ameanza yani kukua.
Mhm.
Alikuwa mjamzito in short.
Alikuwa mzito. Sasa ikasemekana hawezi akafanyiwa hiyo kitu
Mhm.
akiwa na mimba.
Mimba. Ehe.
etela
Bahati nzuri nakumbuka wakati
syosomoja.
daktari zimekuwa pale Kenyatta. Huyu kijana akazaliwa. Unajua sasa kuna mkomo.
Mhm.
Saa zile wameamka hivi, bahati nzuri akawa amezaliwa huyu kijana.
Mhm. Mhm.
Sasa safari imeanza pale ya kwenda hospitali.
Mhm.
Hospitali siku ile tumeingia pale.
Waweijaija muchaiti.
Hii tumekaa siku karibu wiki mbili.
Mm.
Ile ya kupigwa hiyo mashine,
Nzeve nake nuvuvite.
Mhm.
Asema kamwana kakwa kai kikakeja nzeve.
kwa hiyo mashine kwa kichwa. Alikuwa anaona, alikuwa anasikia. Lakini wakati huo akiwekelea hiyo mashine
Kekwa yuvita kaviwa
Mhm.
hakuona kitu.
Mhm.
Kutoka hapo hakuwa anaona kitu.
kati.
Mhm.
Sasa ndio kutoka hapo akafanywa operation ya hapa, hii ikaondolewa.
Ikaviwa itoa vathuku
Hii hapa hivi macho.
Mhm.
Lakini ikawashinda sana.
vathuku.
Lakini wameondoa mpaka hii mkando mfupa yake.
Ana mfupa hii side
Hiyo ni shimo.
Kukulia
Hapa kulikuwa na
Ĩĩ.
wila kiveti
awekwe chuma lakini hakuwekwa.
Ĩĩ.
juu ya
oro watoto ngapi?
Hiyo ya pesa ndio ilikuwa ndogo.
Elĩ.
Hakukuwa na pesa.
Twili.
Ehe.
Ĩĩ.
Oh, kasebya situ
Maana saa hiyo sikuwa nimeingia ile
Ehe.
sawa.
na mpaka saa hii tu. Saa hii
Kai wewe ukafulana tu.
tunahitaji tu tumrejeshe pale, lakini bado hatujapata msimamo mzuri.
Mungu atakubariki.
Ehe.
Mungu atakubariki.
Kwa hivyo bado mnataka kuenda aekwe tu pia hiyo chuma
Eh,
Tena nafanyiwa checking unajua ni kitambo sana.
Mungu atakubariki.
before afanyiwe checking tena.
Ndio
Nairobi, unajua mtoto anaitwa Amos.
Ĩĩ.
ndio yaani ndio
Usuru wakwe
Rafiki yangu.
akifanyiwa checking, unajua tutajua amefikia pande gani.
Mhm.
Hapo ndio au ni mtu kikate
Rafiki yangu.
ati
mwana watu tu mwambira.
Eh.
si pastor.
Lakini mwende ana mathina maingi muno ni mbaba
Eh.
Huyo ni wangu mkuu.
ngona
Ehe.
wa benda be buta woka mpaka bau.
Ehe.
Kwata ikila vandu na
Lakini penda daktari choka haika mutema.
Eh.
mwanakana
Ikaumia.
Enda abena ngona kalulu ka lita 5.
Eh.
barikieni tu.
Ya katona kusoma bi.
Iki alake maileva.
Mayuma bai.
Ukona ba waboka makaku
Eh.
Mm.
Kikaimba kindu kinene na makitaa uko makitaa tema kana kukunda.
kineki. Metela no ndowise muhimu.
Eh.
Mm.
Muhimu nusi nuwana nacho.
Hapa baba
Eh.
Nuwana nacho wende na kuiwa.
wangu we
Eh.
Ukatukosa daktari baka mutema.
kama wewe wa mtu
Eh.
Lakini hivi thina ula mwingi ni ethwa na mathina maingi muno.
ana choko lakini tunajua ni nani ate choko
Nundu ata kwiyumiisya. Uko taito mituki last week.
Mhm.
ndakamanyike naitwe mwese.
Niumie vana isokoni na madam.
Eh.
Basi katoa kwa
Nikawa natia simu va mwaki.
Eh.
kichwa yangu
Atia simu va mwaki ngivika usini.
Eh.
ilikuwa tu Kenyatta.
Mwana kosela simu na bahati na credit.
Eh.
Kakunia uyu.
Eh.
Tulikuwa Kenyatta
Ajua na navaluka.
Eh.
sana
Akuna kuvingwa ni mindo wau.
sana.
Kila ndisi witawa na Kikamba.
Kenyatta kilikuwa changu
Ko.
Nundu alikuwa kwimba kuja.
Kukoa kikohozi.
na Mungu akubariki.
Itawa hii. Yongo.
Ye yongo, ye yongo.
Saizi kama na wale mwana kakangu kakona simu yoyo.
Mhm.
Nayo na bao simu.
Mhm.
Tunye nachokie, nachoka.
Elezea na Kiswahili eh.
Sasa
Nataka ifikie watu wengi.
Mm.
no kaleja. Kumbe kuna nayo najue.
Ah, neno juu hizi
Uli
Nena tu nena
Kiswahili.
kwa
Sasa
ndiwe mzee.
Kiswahili juu hizi juu hizi.
Pastor Poli.
Nchito kwenda.
tulikuwa pale mtoni.
Mm.
Tulikuwa tumeenda sokoni.
Mm.
Nilikuwa nimeacha simu yangu na huyo kijana mdogo lakini nilikuwa mbali mtoni.
Mm.
Alafu tukatoka na huyu mama, tukaenda tukafika pale mtoni.
Aliwaye balugwena
Huyu kijana akafikia huyu mama si?
Mm.
Amwambia mwambie ndadia arudi mama fine ameanguka.
Mamundu ama maite jana kwa ligoni mote.
Wakati nimekuja kakuta sijui anafanya hii
Andu atanene.
Mm.
sijui inaitwa nini.
Jai
Hiyo yongo hiyo.
Yongo yo natoka huko lakini mapofu.
Mapofu.
nakwa nienda sana.
Tumejaribu kuna ile njia tunamtuliza, maana sio safari ya kwanza.
Mm. Mm, najuanga venye mnadili nayo.
Kuna mandawa zile tuna saa zingine tunanunua.
Mm.
Maana sasa unajua mgonjwa akiwa namna hiyo sio mtu ati wa kila pahali.
Mm. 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 Hizi tina hata tupime.
Na sasa tangu wakati huo
Hizi madawa ni kama pesa ngapi hivi?
hizo mandawa hata tumeandikiwa kila kitu.
Kama simotezu
Mm.
Kila kitu umeandikiwa kwa karatasi. Eh.
Zile mandawa nampatia zile painkiller zile tumeandikiwa Kenyatta.
Ehe. Oh. Kwa hiyo alikuwa anatibiwa Kenyatta.
Tulikuwa Kenyatta, tumekaa siku nyingi sana huko.
Ehe. Na mahali mlikuja mkafikisha matibabu. Nini kwa hiyo process yenye mlifika next ilikuwa inatakikana nini?
Sasa ile kliniki tulikuwa tumebook saa hizo ni hii inaitwa hii ya kuchoma ile si ni radio.
Mhm. Radiotherapy.
Lakini vile nimeona vile mwenyewe nimeenda nikabook, lakini vile afya yake ilikuwa
Eh. Eh.
Inadhoofika.
Haingemruhusu.
mimi nimelemewa sana.
nutona ngwete mwaikositiki.
Ehe. Na sasa venye mlienda huko Kenyatta akapimwa macho venye imefura, mliambiwa exactly ni nini?
Jadi wete chao.
Inaitwa
Isa ugwata jeje takamuyoka.
si inaitwa mangi mama inaitwa nini? Inaitwa
Anene
Chuma.
chuma.
Tumor.
Kama kuna kitu na Inatoka kama inataka kuna neva hivi.
Alina mami
Wow. Na wakaanza matibabu
Wakaanza matibabu. Hii ni operation na hii, lakini hii ndio imeleta shida, maana walikuwa wanataka hii jicho itolewe yote, lakini ikashindikana.
yote.
Sio umeona nini, wakaregesha, lakini tangu siku hiyo hata kidogo wala kusikia. Lakini sasa naona vile naendelea.
Wakasema ilikuwa stage 4. So hapo ndio sijui ni ikasemekana sasa mahali imefika haiwezi endelea na matibabu juu iko stage ya mwisho, na after hapo ni tupeleke nyumbani tu tungojee mapenzi ya Mungu yafanyike.
Haiwezi.
But tangu hiyo siku mpaka wa leo Mungu amekuwa tu mwaminifu, amekuwa tu akimsaidia na survive na vile amesema madawa, supplements and whatever, but the final report ya daktari ilikuwa ni arudi, ako na 1 to 2 weeks, then
When was that? Yes, ilikuwa lini sasa?
ni 4 to 5 years ago.
Hiyo venye mlikuwa mmeambiwa sasa atakaa na yeye anini.
Mapenzi ya Mungu yafanyike.
Sasa hii amekaa hivyo miaka ngapi hadi kufikia hapo?
Nasema hii ugonjwa wake tangu 08 mpaka saa hii.
08.
Yeah, hiyo ni 7 years.
Hiyo ni miaka 17
17.
17.
years. So amekuwa mgonjwa for 17 good
17.
Ile kitu imetunda tu pole pole, tulikuwa nafikiria ni kitu ya rahisi, kumbe ile kitu sio vile tunaichukua.
years.
Lakini Mungu ni Mungu tu, huwa huyo anakaa maana kama sio Mungu, maana nimetembea nikauza kila kitu, hata huyu sio alikuwa anasimama.
Si mnaona kabisa hapa hakuna kitu, ni boma, ni kama boma haina watu, but vitu zilikuwa.
Sasa unajua
So mzee aliuza like kila kitu aone bibi yake
Sasa mwisho nilikuwa nauza mashine ya water pump.
afya yake inarudi.
Kwa hivyo ulikuwa unalima.
Mimi hata huyo alikuwa na mkulima kali,
Hata huyo alikuwa ni mkulima.
Mko na mtu hapa ama mlikuwa mnalima wapi?
si mtu ndio yule pale, unaona mapaipu
Kuna shamba, kuna mtu hapa chini.
Hapa.
ndio hizi ile nilikuwa nalima nazo.
Oh. Kwa hivyo hii yote hii mlikuwa unalima na maji.
Na maji iko.
Na bado maji iko. Hauna pambu, hauna nini ndio zimefanya.
Saa hii hakuna kitu.
Wow. Na mtu akijitokeza akubaie hizo pump na mapaipe, utarudi
Ezi
Nitashukuru, nitarudi kwa shamba.
tena kwa kulima tena.
Tena huyo ndio alikuwa anauza, mimi ndio nilikuwa kwa shamba, yule alikuwa anapeleka sokoni mali. Lakini sasa nimeshangaa, lakini uzuri wakati huo nilikuwa nimeunda pesa kidogo juu ya shambani, lakini saa hizi nimeuza
Sasa unahitaji for example machine inaweza confirm ni ya pesa ngapi na pipe.
machine pipe.
Ndio sasa ukuwe stable kwa hiyo ukulima. Unahitaji kama pesa ngapi hivi?
Mashine unajua inategemea ni kuna ile ya petroli, ya diesel,
Machine ile mzuri kwako ni gani?
ile ya diesel.
Diesel. Na pipe kiasi gani, meters ngapi?
Sasa mita 250.
Mita. Hiyo ni pipe. Na mambo kuprepare shamba hivyo unataka kama pesa.
Shamba ziko tayari.
Iko tayari. Iko na balance kila kitu.
Bado siyalima, lakini sitalima tu.
ajaribu
Oh, okay.
Situation.
kuanzisha shamba hii.
Shamba iko yani.
Shamba iko.
Situation. Due to situation ange it's good to dig in, it's good.
Angeendelea. Yes. Yeah. So, mumesikia mzee akinunuliwa machine atarudi tena shamba na pia tuwashike mkono guys. Prince, sasa tumejua na Wakenya wako hapo wanaangalia na walikuwa wameplan kukuja huku kwenu date 30 November.
Yes.
Waambie kitu pale.
Cha kuambia tu ni story ni kama vile mmeisikia, and we are open, tuko open kwa any kind of support na kwa kila mtu.
Kila mtu. Yes. Yeah.
Unajua wanasemanga mficha uchi hazai.
Kweli.
Na mi kitu ambayo nimelearn in this life, ukiwa kwa shida, learn to speak out.
Yes.
So mi nawakaribisha tu any kind of support, iwe ni nini, just to see familia yetu iko stable ama mama ameanza matibabu.
Wow.
Mi nitakuwa tu ni furaha yangu kama mtoto, juu hiyo ndio imekuwa tu aim yangu from hata nikiwa juu ilifika mahali nikaona ni kama hata mzae ameanza ku lose hope na yeye juu hiyo situation alikuwa. So mi nikasema tu juu bado mi niko mtoto mdogo, siwezi fanya vitu zingine, bado nasoma. So nikasema tu wakati utafika tu, Mungu kama atamweka hai, itafika mahali kama nitajaribu at my level best nijaribu kumsaidia, na
Kumsaidia. Sasa unaona wakati umefika.
naamini tu Mungu Yeah, juu wanasemanga tunapanga lakini Mungu ndiye anaamua.
Yeah.
So mi nimeachia kila mtu Mungu.
Kweli kabisa.
Yeah, juu enyewe mnamuona hapa hivyo ako na hiyo kafuraha kidogo juu mko hapa.
Juu hapa akiwa peke yake ni stress.
Akiwa peke yake ni kujihurumia, sometimes ni kulialia, ni venye tu mko hapa.
Yeah. Yeah.
The moment tu mme step out, juu yule kuja hapa.
Huyu ni brother yako?
Ndio mwisho.
Huyu ndiye last born.
Bado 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 bado.
Huyu ndiye last born wetu, ndiye anakuanga na yeye sana sana.
Eh.
Pia ni mwana akiwa mgonjwa.
Sasa huyu ndiye alizaliwa akiwa mgonjwa. Wow.
So you can imagine hii miaka.
Sasa hakunyonya mamake.
Hakunyonya mamake?
Hakunyonya.
Ai, pole.
You can imagine hiyo miaka yenye ako nayo.
Eh.
Hata hajui maziwa ya mama inaonja aje.
Asijali.
Namuitanga tu miracle baby juu maisha amepitia mtoto as in, amepitia maisha ngumu, but Mungu amekuwa tu mwaminifu.
Hiyo ndio mwenye kitambaa chake.
Mimi nasema imekuwa tu safari yenye matatizo mengi, but Mungu tu amekuwa mwaminifu. Yeah.
Wow. Nice. So kuna mtu ako pale. Sasa ameona hii video na anataka kukupea support. Kuna namba ya simu unaweza tupea yako na paybill number na pia namba ya mzee direct.
Yeah, kuna paybill.
Baba jisuvya
Kuna paybill number na pia niko na namba yangu personal. Na pia kuna namba ya dad, but paybill will do better. Juu hiyo pesa, my aim yetu ni kutafuta pesa kumrudisha tena hospitali. Juu the more anakaa hapa, the more pia condition yake inaendelea tu kukua worse.
Was.
So aim yangu ni muone tu ameingia hospitali.
Wow. Na si uwape hiyo paybill venye iko.
Niwape paybill.
I think ni ya KCB, si ndio?
Yeah, ni ya KCB.
Oh, iko na nini details mingi.
Kuna details mingi but
Tutaandika, achana tuta pale hivyo caption.
Kwa caption kwa paybill hiyo nini.
wataweka. So kuna paybill number.
Sawa. Kwa hivyo hutaki kupeana namba yako in short kwa hewa.
Ah, naweza peana namba 07 68 52 48 70.
Oh, si upeane basi. 70. Rudia tena.
0768 52 48 70.
70. Ni asante. Kama uko hapo unataka kupeana support, uko majuu, uko hapa Kenya, unataka kuongea na Prince direct, unaweza piga hiyo namba.
Unazunguka sana kwa kichwa yako.
Na pia kama unataka kuongea na baba yake, umpee tu neno moja mbili, ama umtumie kitu direct kwake. Unajua mzee ndiye mwenye boma ama kunaendanga aje, na mzee ndiye ako ground, ndiye anajua everything. Unaweza mtumie kitu kidogo, anakimbia pale anafanya yako, unahitaji mzee usimame na yeye maybe kwa manguo nini, hizo vitu zote, mama pia, kila mtu hatuwezi kukataza, unaweza tumana itamfikia. So mzee akituambia namba yake, mpeane, ipee microphone. Mzee, peana namba yako.
Halo? 070 265 33
Irudie tena.
070 265 33 24.
Yeah. So na mwenye alifanya nikajua hii story ni jamaa anaitwa Ness, huyu mwenye tuko na yeye hapa. Ness, hebu chukua microphone waambie Wakenya kitu.
NSKE kwa zile pilika pilika za TikTok, mimi nikapatana na video za Benja.
Yeah.
Mimi nikamo DM tu kama rafiki, nikaamua cause you know ukiwa na numbers pale TikTok, unaambiwa saidia vile unaweza.
Unaweza
Hata kama una pesa yenye uko nacho usaidie vile unaweza.
kabisa.
So mimi nikaamua tu ku approach, nika approach Wametu, then nika approach Afande Deeno. So niko tu zile za tuone vile tutasaidia Prince Benja.
Yeah. Yeah.
Yo, cause guys, you know, una support mwenzako juu leo ni wewe, kesho leo ni yeye, kesho ni wewe. So una support mwenzako mahali unaweza.
Mwingine. Yeah.
Chenye uko nacho kidogo support, you never know blessing mahali zinatoka za Mungu.
Kenya kwa Kenya. Yes. Kweli.
Yeah.
Yeah. So man, thank you sana kwa kufanya nijue hii story. Hii si story rahisi. Pia mimi nilikangana sana, unaelewa. Na hapa tuko na jamaa mwenye ametudrive kukuja huku. Unaweza ongea hapa na kidogo.
So thank you. My name ni naitwa Biman. Mi ni best ya Wametu na pia nakuanga follower Benja pale TikTok from 2021 hapo. Nimekuwa nikifuatilia vitu zake. And then wasee washikane, tusaidie wasee mahali tunaweza. You never know, tomorrow is me, tomorrow is you. So tushikane.
Thank you. So date 30 Wakenya wote, nchi yetu yote ya Kenya itakuwa Kasikeu kunaitwa aje hapa?
Kavuthu.
Kasikeu Kavuthu. Tutakuwa
Sultan Hamuud Kavuthu.
Unasikia Sultan Hamuud Kavuthu. Ukifika kwa stendi ya pikipiki pale hiyo siku unauliza Kavuthu ni wapi, utapewa direction. Na pia I think tutakuwa tumeweka marks kila mahali. So Wakenya wote mumekaribishwa Ukambani, ikiwa wewe ni kutoka wapi, nyinyi wote, sisi sote ni kitu moja.
Moja.
Yeah. So maybe kuna swali lingine, maybe kuna mtu ako na kitu anataka kuuliza, kitu maybe ulikuwa umedai kusema, tunasahau tena na kile unaona hapana. Uko sawa? Tuambia. Na by the way kuna mamu ako pale.
Eh, nilikuwa nataka aongee.
Hakutusalimia mamu. Kuja utusalimie na uongee.
Naku mwetu mbona ni cha uende
Kala banu hadi wake bela mamu.
Huyu
Mamu.
Mwaitu mbona nobalo chambani?
Kwanza bila lazima hizo yogeze focus yitu yonde.
huyu anaitwa Mama Mbithe.
Mama Mbithe.
Mbithe, she is my auntie.
Wachata.
Eh, no.
Sister to your mom.
Wachata.
Husband is brother to my dad.
Wow.
Niwe ngwati yenu kezo baluka ni moyo.
Just that her husband is late, but now I value her as like a family. Juu hata hiyo siku time nilipigiwa simu na kale katoto kadogo, nilikuwa simu yangu nikapigia Mama Mbithe.
Niwe ngwati yenu kezo baluka ni moyo. Sodo.
Hiyo ndio alikuwa ndiye mtu wa karibu ambaye unaweza mreach in case of anything.
Yeah.
Hata akiwa wapi.
Soda.
Atakuja.
Simu yangu na siku ingine pia nilimpigia akaniambia sijui ako huko almost Emali. She had to leave whatever alikuwa anafanya akuja aone what is happening.
Arudi.
So acha nimwambie tu leo juu niko hapa kwa kamera, nimwambie mi huwa na appreciate sana effort yake na Mungu ambariki. Juu aweza kuwa mi kama mtoto siwezi mfanyia, siwezi mpay back, but najua Mungu tu atamlipa.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Sasa naweza
Mwaitu.
Mpea microphone atuongelee.
tuongelee.
Andi utuyata. Makwita atende.
Masi, Masi.
Masi mwene.
Masi, masi, masi.
Yangu ni kushukuru Mungu kwa yote ambao ametenda.
Amen.
Kuwafikisha hapa ni neema yake.
Wendo thiba.
Hii safari ya Mama Ali, sisi tunamwitanga Ali, hatujui Mbenja.
Wendo thiba.
Yeah.
Imekuwa safari ndefu sana, lakini tunaona ni mpango wa Mungu.
Kweli. Yeah.
Sababu watoto ambao niliwazaa akiwa mgonjwa sahii wako form 2.
Nakuona ukiinuka.
Form 2.
Na bado anaumwa na anang'ang'ana.
Yeah.
Kuna kitu ingine kwake sijasikia wakisema huyu mama saa yote anakaanga akitaka kukula. Yaani akichelewa kama saa 4 akose chakula, saa 6 akose chakula, anaanza kutetemeka na anaweza kuta ameanguka. Na ako peke yake wapi? Mzee labda ako kwa shamba, mama yetu ako pale, yeye ndiye alikuanga tu karibu kumsaidia. Lakini kwa bahati mbaya, mama yetu mzazi sasa akavunjika mguu mwezi
Mama yenu mama Susu.
Konyu.
Disemba. Sasa tukaona mambo imeanza kukua mabaya, lakini tukaomba Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu huyu mama amekaa sana. Hata daktari walikuwa na mimi nilikaa Kenyatta miezi 2 na huyu mama wakati alipasuliwa.
Juu yake.
Lakini wakati tulikuja nyumbani tuliambiwa atakaa wiki ngapi?
2.
Saa hii nashangaa imekuwa miaka 10 na ako.
Miaka.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu na hata tunawashukuru sana sababu mmetutia nguvu sana. Tunaona safari bado. Huyu mama ataendelea na atapona. Hata mimi sasa saa hii nimeanza kusikia afadhali. Huyu mama atapona. Nashukuru kijana yake sana. Huyu kijana mdogo lakini ameng'ang'ana, yaani amebeba mzigo ambao sio wake.
Last born sasa.
Au huyu.
Huyu Mbenja.
Oh, Mbenja.
Hata huyu acha siwezi ongea. Saa zingine anakosa kuenda shule sababu ya huyu mama. Mimi naenda mahali, sitarudi nilale, nikuje kesho babake hayuko. Kijana ndiye anawachwa na huyu mama, analala naye anampigia. Kwa hivyo mtuombee sana na mfanye chochote ambao kinaweza fanya huyu mama apone ama akae tu.
Maisha fiti.
Na Mungu awabariki sana.
Hata wow.
Na karibuni tena na tena.
Sasa watu wamekuwa wanasema watakuja huku date 30 November. Wakenya wote, si Wakamba, Wakenya tunakuja huku. So waambie jambo.
Kwa hiyo sasa mi nataka kuwakaribisha kila mtu awe amekaribishwa kwa hii mboma ya akina Mbenja na usaidi wowote ako nao. Tuweze kusaidia huyu mama aendelee, hata watoto wake wafurahie. Huyu mtoto hajakaa na furaha tangu azaliwe.
Kweli.
Lakini Naona siku moja mambo itabadilika. Na karibuni, karibuni wote.
Kuja hapa bro.
But this guy is the happiest guy.
Hapa.
Benja, you are doomed, I know. Yeah, mom.
Kuja hapa, kaa hapa.
This guy is the most happiest guy nimepata naye leo hapa.
Huyo ndiye kijana.
Eh.
Huyu kijana imagine tangu azaliwe ameona tu mamake akiwa tu hivyo. Hivyo tu. Na sasa hii inasemekana mamake ako at least. Kijana, mambo.
Poa.
Hebu tuambie majina ni nani? Karibisha.
Naitwa John Mutie.
John Mutie. Kuna hiyo jina moja unaacha. Najua uko na tatu.
John Mwende Mutie.
John Mwinde Mutie.
Yes.
Uko class?
8.
Class 8?
Yes.
Wow. Utie bidii kwa masomo, sawa?
Yes.
So usijali, tunakuja huku, tunakuja kuwatembelea hiyo siku. Sawa sawa?
Yeah.
Tungojeni tunarudi tena na tena na tena. Asante. Huyo ndio kijana wa huyu mama. So msijali. Afande, kuna kitu kingine tunaweza kuwa tumesahau.
Yeah. Nataka kuongea na mama.
Mwaito. Mwaito.
Aiwo.
Mwaito.
Aiba.
Tiwe.
Ndiwe.
Ewe.
Mwĩĩtu wa Mwĩkya.
Mwaito sasa ni huyo mama yetu sasa.
Ũũ mwĩĩtu wa Mwĩkya
Oh.
Mwaitũ ae.
Oh.
Mwaito.
Mama.
Ni pande ingine.
Eh.
Nombewa.
Aiwo.
Nombewa.
Ndiũkwĩw'a.
Ndiũkwĩa atĩ. Matuko 30 ĩ.
Eh?
Matuko 30.
30.
Ĩ matuko.
Ĩ kyaũ?
Mama we 11.
Ũw'o wĩ kyaũ?
Tikoka ingi wa kukethia.
Ũla ũngethya nũũ?
Andu aingi Akenya monthe na Akamba magoka guku konthe gwa gukethia. Nundu wi mundu wa vata na wi mundu wa maana na ukitite kau mwingi muno munene vyu.
Amen.
Utikitwa ni mundu mukongi.
Amen.
You is ndwambe.
Na we strong mom, we
Yes.
Yeah.
mama, we mami museo mono. Mamu eka ndukaeka kuya mamu.
Asante.
Ndukaiye mamu. Ezini.
Kane kaneni kaketa wa kaneni.
Kaune kaneni.
Eh?
Microphone.
Kaneni.
Ikufi.
Kaketa wa kaneni ni kaneni.
Eh?
Ni
Kane kaneni.
Aikaedi.
kaneni microphone.
Okay guys,
We guys, lazima tushout hivyo ndio mamu asikie.
yeah, tusikizane.
Si kupenda.
Wase wote wa Nduthi. Wase wote wakuje.
We.
Aiwazata. Keta wa kaneni.
Eh?
Ni kaneni keta wa kaneni.
Wĩtawa Kaedi.
Kaindo ka
Kaneni. Kaaketawa
eh.
wakwa na ũthyũ. Kide.
Yeah, jana.
Iwe.
Eh.
Wata naku.
Nyeneta wa Mateno Dennis.
Kaneno Dennis.
Eh.
Ora.
All right.
Karibu Kaneno Dennis, huyo ni wa pili.
Ndio sasa.
Nimemjua.
Mutavia alama bao.
Eh.
Karibu.
Aya bate na mwana mwe wa eh. Niwewa.
Eh?
Tena iloli yombe.
Wile mwana limwe. Wita wata.
Weta wa eh.
Eh.
Mitu wa mitu wa mitu no weta mitu yonde ya ngima.
Eh?
Mtu wa ngima.
Mutu wa ngima mwana yeta wa mutu wa ngima. Motu
Etao wametu.
Mutu.
wa mitu.
Mutu wa. Yes, kuna moja.
Mwetwe na Nes.
Aya
Au.
nonge weta wa Nes.
Wita wata.
Nes.
Res.
Nesi.
Reso.
Nesi. Masitwa menu ni momo. Masitwa menu mono sia.
Ekai ono jamaa muno.
Anaitwa Reso.
Ninye mono sia.
Resi.
Eta wa Nesi.
Na Biman.
Resi.
Nesi nonge weta wa Mbimani. Ti andu ma muingo masitwa siko wete moithie.
Masyĩtwa kwa masyĩtwa asu mambo
Maingi mono momo. Ti kote ma mondani andu amano miaka.
Basi twa mama.
twele.
Twana
Eh?
Twao.
Wilanda.
Tangeli othi.
Si huyo ni wanaume wawili.
Andu atano, ti andu atano.
We andu atano.
Ĩĩ, ala moka kukethya.
Asante unaonekana.
Ni ila miio tikwete numionie.
Eh?
Hii ndwete mwetu niki na siku.
Sayata.
Eta munenge akwate.
Eh. Eh.
Enda imumwete akwate. Enda imumwete. Ekai nini
Sana. Eh?
Kae niwisi kwina?
Akalele sikwina.
Ĩĩ.
Bibi buraka wa akakukulia kulia roizogia kwanza ni wethiete.
Ĩĩ.
Kwa
We kwa
nikitangaza huyo buraka wa majua yote.
Nivo pau, nivo pau yende.
Ule
Mamu.
Atainama.
Yani.
Atainama.
Aya.
Mami sie.
Asu ni maiya, iya.
Yini ni iya ye ya chai.
eh? Mashini yote.
Ana nikekoza. Tuweze kuti mwana nikekoza.
Wewe Yesu ni
Kamera, kamera.
Kala kando.
karibu sana.
Haya, hii ni ngei yo.
Ai, yagaze ita wafakare kurko.
Eh, haya. Hiyo ni haya, kana kwangu ate kanda.
Yeah.
Ije ije wakati wakati ikaka
Haya, huyu ni wamkwate banda kaletelwe. Haya, huyu ni musele. Mam, huyu ni musele.
Kwetela
Ni musele, musele.
udula wa nyama
Ĩĩ.
Eh.
nini lipi ile fupi?
Kwatanga ba upi ne ya ba u. Ba undene.
Ni ile fupi.
Ĩĩ.
Ya okay, akangonya kange we.
Okay.
Tena kusuora totea.
Ehe.
Kitala hii
Kini chao keu.
Kambo kwata.
Kamba kwata na bike chao.
Keu ni chao.
sabuni.
Ah. Wow. Haya.
Ninapo hapo tia kinzi ke kumanina.
Aiya ideke.
Napo
Kiuna chone chao.
sukari.
Wow.
Sadai. Okwata kuwe kumulani.
Negokwe.
Haya, kini chao.
Nikwezwa kwanza kucheketa.
Kindu ina chathalilei.
Kakula mao.
Ini kwa kwatanga wewe.
Nenganu.
Ni ekai nolonge. Ni wiye ndumina mikate itano na etheka ngwete wa ngima.
Wangima.
Nenganu.
Ekai ne tutu wa ngima.
Mutu wa ngima.
Ĩĩ.
Iya.
Haya,
Nebo pau, nebo pau.
Otia wethatiwa.
na mwazu ni mayani.
Ngai ndukakoe muno naku mwaitũ na nitibikie.
Wow. Yeah.
Ate. Kile cha.
It is very funny. Kila chane cha chao jukwete.
Kitauke.
Mayani.
Kanijo kandabie nijo chao.
Majani. Lee!
Siana au, kaingwa kindu kingi.
Siara.
Wali. Wali kama
Eh, mauta.
Siana au. Kaya kingi niki? Kini chao ki kwanda bye ki chao.
Makuta ile ya.
Wele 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 wele.
Haya, pole.
Wewe.
Ui,
Ukai.
Mauta.
andu dia mayoka.
Ulangi wibako wedie kidarai.
Eh?
Eh?
Kuna hivi
Moke meyone.
Eh?
Matuku 30
Moke meyone.
Wa.
November.
Ekabeka leje mojo mojo bana mwadime.
Me aya me ni muchautio mwe karibu
Ngwiate.
Eh.
akaribisha ndo matuku 30.
Nenda uthocha andu, uthocha andu.
Eh, no.
Umea ukae ithukiisye naku mwaitu amba
Eh, kweli.
Akangwinie ba yende.
kwiwa. Amba kwiwa.
Hallelujah, Jehovah. Twatuma yivita kata.
Jino ye.
Ndiukwia ati.
Eh.
Ngwia ati.
Eh.
Nenda uthocha andu.
Ili nithocha andu.
Ĩĩ yuyu wiasya ati matuku 30
Eh. Eh. Matuku 30.
ma mwei wa 11 andu moke kukwona.
Eh. Nienda munde.
Ekai mwai ula ungi tukwata, mwai ungi tukite tukwata wa 11.
Unitite. Unitira utitare mwega.
Naku mwaitũ bu naku indi.
Unitite tuko yimwe.
Ngwia ati
Eh.
Ndino yebu.
matu wasya ati matuku 11
Eh.
This is crazy.
Matuku 11.
akai matuku 30 ma mwei wa 11 andu magoka kukwona.
Mela chau. Mela chau.
Andu aingi piu, andu aingi tu.
Alumo. Andu aingi.
Ĩĩ.
Mwei wa 11 withela.
Ĩĩ.
Yeova.
Asa Mwiai.
Neno. Tumalizie kitu nasikia ni imenitouch, nasikia kulia, wachana tu tumalizie tu hapo.
Asante. Yeova namwathime ukai. Ubithia Ubithia
Ni sawa.
Yuyue tivoya Ngai akwie thayu.
Eh.
Nikenda tuka kukuona.
Iweka nesa mwa.
So guys, date 30 November, huku ndio kwa
Amen.
Asante,
Prince Benja, huku ndio tunakuja kuona mamu yake.
asante, asante, asante Mungu,
So Wakenya wote mumekaribishwa na mikono yote miwili. Tafadhalini.
asante watu watano, karibuni tena tena.
Na pia mbaye tukwatane ni pia andu maikonga menthi to take ground. Ni twale kwendea twi musitale wa mbe kindu cha mbe. Andu maise kukamazia mena kina na itu wenthia twina kitu ta chau
Utieno vata matangazo ni kwina wekatete
Tena cho ready.
tambai twina ground.
mwaka
Sawa sawa. So guys, wachani tumalizie hii video hapo.
pole pole pole. Ni kandu kaa kajini.
Tumeshukuru sana wenye walitusupport tukanunua hii shopping hata kama sio mingi. Asanteni sana, tumeshukuru.
Uni
Na mam wetu Mutua tutampeleka hospitali.
kamusamu kako kajini indi.
Yeah, na timu inukilia hizi vitu tumenunua pale Takbir.
Kane kwonesa kwenda kuu
Thank you so much pale Aizo Takbir, umekuwa ukinisupport sana.
By the way, ametupatia na offer. Ana hiyo duka iko wapi by the way hiyo duka?
Ya Imara Daima Sendi Bakita.
Imara Daima.
Hiyo ni Mukuru kwa Njenga kwa kina Afande Deeno.
Seni Bakita. Yeah.
So tunaambia Aizo shukrani sana na God amubless.
Amen. Yeah.
Ila
Na yes, thank you so much. Na Aizo ametubaia Takbir, courtesy of I mean Aizo courtesy of Takbir wametubaia hadi maziwa, wamepatia maziwa box mzima.
Hiyo carton nzima. Wow.
Hii box mzima tumepatiwa na Takbir. Thank you so much. Aizo, Aizo, Mungu akubless manze, unanipiganga support ingine vibaya sana manze. Mungu akubless for me. Hata kama watu wengine wanakusumbua, for me, Mungu akubless.
By the way, kuna madam microphone zangu zilikuwa zimeharibika.
Yeah.
Na nikamwambia sina microphone za kukuja kufanya hii story.
Wow.
Hii microphone si unaona ni mpya, hata hakuna kitu imefanyiwa, hizi ni mpya.
Wow. Brand. Yeah, ni brand.
Box yake iko pale. Akanitumia tu ndo akaniambia you go.
Manze.
Anaitwa Boss Lady kwa TikTok na anafanya biashara ya kusupply nyanya.
Wewe.
Yeye analima nyanya Kimana.
Mauta motumia nesa.
Ako na gari kubwa sana ya nyanya.
Inapasa tumtembelee.
Hata huyu hata nani akianza kulima atakuwa anakuja kumnunulia nyanya, anampelekea kwa soko. So nitaongea na yeye.
Your boss lady, boss lady, this is for your boss lady.
Thank you.
Boss lady never, boss lady never misses.
Kama unataka nyanya mtafute.
Boss lady, let Lord Father bless you because you are boss lady. Thank you for blessing us with microphones brand new. Kenya dina rasta.
Anyway, wacheni tufikishe hii interview hapo. Deno ni mtu wa mastori mingi. So Deno, neno yako ya mwisho.
Tunaweza ongea mpaka kesho ya. Tukiongea tarehe 30 mwezi 11, ma youth, youth for youth. Unaona my guy hapa ni youth man. Manzejo sitaki youth man watu akose kuoja, achelewe juu amebeba sana.
Kindu kii ni vingi
Si ndio? So youth for youth, tukuje tu support Prince Benja. Youth for youth, tukuje tusalimie Mama Prince Benja. Youth for youth, tupeleke Mama Prince Benja kwa hospitali. Ndo ati Mzangila. So unaona Mzangila venye kidogo amedhoofika juu ya mawazo. At least wambie kutunga koa, tiwo wambie onwanga, tiwo tikujoju kumya koa.
Ndizo yo kikonde.
No wewe wakitu yende.
Ndio wakidini wakuma zako.
Anuma kitu mazi akumya koa.
Kunya kwa.
Koa ni niwe wathenza mbui. Pa kilwane betha na mauta.
Kita kimina.
Moita ara.
Kicha ba kita watende.
Zini kithandulwa, ekana kithandulwa, ekana kithandulwa.
Kita ndulwa.
Ende mzee na
Kita wai.
Deno, tumine.
kitokoa. Ekati mine tutaongeza ongea mpaka kesho, acha tumalize hii shughuli. Thank you so much for whoever is watching.
Yeah.
Keep locked.
Thank you. Don't forget to subscribe.
Thank you.
Bye bye.
Nokilya mau vala ni mundu
Haya, kuna pizza hivi. Mam, no tunga miweni mam tukune ni pizza na tuje micro, ya microphone.
Tuko na visa.
Ungama ende.
Ungama.
Ungama.
Etelai
Tetela mutu embola kindu amaini. Akwandie na mayoto ametoke na akuwe kindu amaini nwese no nyengweze neza.
Haya
Wake tombuna.
Ngire ngire.
Haya.
Nge.
No nenga na simu situ mwana bia ka wona visa guo ko tukwate. Bro ukabao ndweko tiwa kamerani. Ungama ba.
Nuboisie.
No ba be ali.
Uka.
Atembosie nenge. Nenge nenge.
Ona benja waile kwindi ya ba bro. Haya kuna ende no yoka.